Vyama vya upinzani vimekuwa vikileta vurugu, kutotii amri halali za serikali na jeshi la polisi, na wakati mwingine kuleta vurugu. Kwa mfano, katika jimbo langu la Ulanga kwenye kijiji cha Iputi na Mbuga walichoma nyumba 6 za wananchi. Je, serikali ina kauli gani kuhusiana na swala hili ili kutokomeza kabisa tabia hii? Pili, kumekuwa na wabunge wakileta uchochezi wa kisiasa katika maeneo yetu ya makazi. Je, serikali ina kauli gani kuhusiana na wabunge kama hawa?
Kuhusu wabunge na viongozi wa vyama vya kisiasa kuwa vyanzo vya vurugu, na nieleweke wazi kwamba utaratibu ambao tutautumia kuanzia sasa kwa kupima kwamba kila kiongozi ana wajibu wa kuhimiza amani katika taifa hili. Ikitokea uchochezi wa aina yoyote ambao na kiongozi yupo, tutashughulika na kiongozi aliyewapeleka watu wengine kwenda kwenye matatizo hayo, kwa sababu mara nyingi viongozi wamekuwa wakiwatanguliza watu wengine na kupata madhara kwa sababu wao hawaguswi na madhara yale. Kwa hiyo tutakachofanya, nitawaambia vijana wangu kwamba kunapotokea na uchochezi, hangaikeni na mzizi wa tatizo ambaye ni kiongozi aliyesababisha watu waende katika matatizo hayo. Na niseme kwamba Watanzania pamoja na hao ambao hawajasoma vitabu vya historia vinavyoelezea udikteta ni nini, wasichanganye udikteta na msimamo wa kusimamia sheria. Na mimi niwape taarifa tu, kama hawajui madikteta, niwape kwa taarifa zao, dikteta huwa hatoi fursa hata ya kuambiwa wewe ni dikteta. Huwezi ukamsema mtu wewe ni dikteta na ukaendelea kutembea kwenye disco upo, kwenye unywaji upo, kwenye sherehe upo. Yaani kile kitendo kwanza cha kupewa fursa za aina zote zile zinaonyesha kwamba nchi yetu inafuata utawala wa sheria na demokrasia. Wale waliozoea maisha ya dili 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 wanatakiwa tu waachane na mambo ya dili dili na wafuate sheria na wataishi kwa usalama.